Dada Maria, karibu sana.
Asante madam.
Umetusikia wapi? Umetokea wapi?
Madam, nimetokea Kibaha kata ya Kwala, nimewasikia Facebook.
Okay. Ehe. Ulivyotusikia Facebook ulikuwa unafanya nini Kibaha?
Madam, kwanza nimekusikia, mimi na muda mrefu kabisa kukusikia wewe.
Mhm.
Tangia nimeanza kukusikia. Nimeanza kukusikia tangia nianze kumiliki simu kubwa nilivyomaliza form 4.
Mhm.
Lakini nikafanikiwa kufaulu kimasomo, nikapangiwa advance Chato.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu tangia nianze kukusikia umekuwa unani inspire kwa kiasi kikubwa sana.
Wow.
Kuwa mwanamke ambaye unaweza kuinvest, kwamba ni mwanamke ambaye unaweza kusimama ukadetect kwamba mwanamke hawezi kuwa tegemezi katika jamii. Ni swala ambalo limeni inspire kwa kiwango kikubwa, likawa kama plan B katika maisha yangu.
Wow. Ehe.
Hivyo nilivyomaliza kidato cha sita 2024, nikijiandaa kuendelea na elimu ya chuo kikuu, nikawa kwa bahati mbaya au nzuri nikakosa mkopo.
Mhm. Okay. Mhm.
Nikasema, yani tangia tu nianze kukusikia ile passion moyoni mwangu ikaanza kuwepo kwamba I want to be a business woman.
Mm.
Mbona Madam Joyce ameweza? Na nilikusikia kuna kipindi chako ulikuwa unafanya una explain ukasema kwamba mimi mwenyewe nilianzia kufanya kazi ndani.
Mm.
Kile kitu kilinipa motisha sana katika moyo wangu.
Wow.
Kikanifanya na mimi nione kumbe mimi naweza, sio mdhaifu.
Yeah.
Mwanamke anaweza, nikapambana na nikapata mtaji.
Wow.
Baada ya kufeli kupata mkopo kuendelea na chuo kikuu, nikasema nataka kumfuata Madam Joyce ili niweze kutimiliza ndoto zangu.
Mhm. Mhm. Wow. Wow. Kwa hiyo ndio umekuja ba.
Nimekuja madam.
Una ndoto gani, Maria?
Madam, mimi ndoto zangu ni kuanzisha biashara yangu. Napenda sana masuala ya cosmetics. Kwa hiyo nikasema Madam Joyce ana inspire wanawake wasiwe mizigo katika jamii.
Oh. Mhm.
Mwanamke anaweza kupambana mwenyewe na kutafuta mtaji wake.
Mhm.
Madam Joyce is my inspiration.
Mhm. Wow. Jamani, umenifurahisha. Basi karibu sana Maria.
Asante madam.
Unaweza kabisa.
Asante.
Nimefurahi jinsi ambavyo unaelezea, yani ukaanza kunifuatilia, ukawa inspired, pamoja na kwamba plan A ya masomo imekwama, lakini ukasema no, there is, yani kuna njia nyingine.
Yes. Kuna njia nyingine.
Njia sio moja tu.
Na nimefurahi sana kukuona madam.
Hicho kitu nimekiandika kwenye kitabu changu, kitatoka hivi karibuni. Nimewaambia watu hakuna njia moja, njia ziko nyingi. Mi mwenyewe nilitarajia ningesomeshwa vizuri na wazazi wangu, lakini kaishia darasa la 7, nikamshukuru Mungu.
Kweli.
Nikasema sasa kuna fursa gani nyingine? Kuna kazi za ndani. Nimefanya, nimepata mtaji, nimefika nilipo leo. Kwa hiyo hakuna njia moja.
Kwa kweli.
Kushindwa kupata mkopo, kushindwa kwenda chuo kikuu, shule zipo, elimu zipo, wewe ni kutafuta njia nyingine kama ulivyochukua hatua hii ya kuja. Yani you are perfect kabisa, umechukua uamuzi wa busara na wa muhimu utakuwa kusaidia kwenye maisha yako.
Asante madam.
Wasichana wengine wana opti kutafuta mabwana, akishaona mambo ya huku yamekwama, si ndio? Mtu anatafuta bwana tu, ana mtoto, mtoto hawezi kumlea, bwana mwenyewe anapeperuka. Umaskini unazidi kuwa juu umaskini. Kwa hiyo mimi nimekupenda sana Maria.
Kweli.
Yaani ni dada ambaye I'm sure atakaye kusikiliza, hasa hawa dada ambao kidogo wameendaenda shule, anaona mi hapana bwana, kazi za ndani lakini yani wewe unaonyesha kabisa kwamba unachotaka ni kuona mafanikio na tayari umeshaanza kufikiria kufanya biashara.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Yeah. Tunakutakia kila la heri.
Asante madam.
Kikubwa mimi ninachosisitiza ni kwamba sasa kazi hii uliochagua kuja kuifanya, uifanye kwa uaminifu, uifanye kwa bidii ili Mungu aweze kukubariki.
Kwa kweli. Amina.
Mungu wetu aweze kubariki kitu ambacho yani unakifanya kama by the way. Ndio maana watu wengi hawafiki mbali.
Kweli kabisa.
Wote tumefanya kazi hizi za ndani, lakini kuna mwingine anazunguka humo humo kwa sababu hazichukulii serious kama kitu ambacho kinaweza kumvusha.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini mtu yoyote ambaye anaichukua hii kama ndio sehemu ya kwanza ambayo Mungu atabariki kwenda hatua nyingine, anabarikiwa.
Amina.
Yeah, kwa hiyo karibu sana. Mimi nakutakia kila la heri, uende ukafanikiwe, ukapate mtaji na ukafungue duka lako la cosmetics, utimize ndoto zako.
Asante. Asante. Amina. Amina. Asante. Thank you a lot.
Yeah, karibu sana. Haya.